Nami namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwa jina mimi naitwa Elena Mnepo Petro, nimetoka Singida.
Ndio.
Mimi nilikuwa naumwa sana, nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe mwaka 2021.
Karibu.
Nikawa naumwa sana, nikaenda karibia hospitali tatu, wakaniambia kweli mama una uvimbe wa sentimita 5. Wakaniambia nilipoenda Idum kwamba tukufanyie operation. Wakawa wamenipa dawa za kutumia wiki moja ili nirudi nikafanyie operation. Nilipotumia ile wiki moja nikarudi kwa ajili ya operation. Wakaniambia inatakiwa utangulize 250,000.
Ndio.
Nikawaambia sina. Nikakaa siku tatu pale nikiwabembeleza ili wanisaidie, wakasema bila kutanguliza hiyo pesa hatutakufanyia operation. Nilikuwa na mtoto wangu wa kike ambaye anaitwa Emiliana. Kwa bahati mbaya sijamleta, sijapata nauli ya kuja naye. Nikamwambia mwanangu, basi twende nirudi nyumbani mimi nikafe. Madaktari wakaniambia wewe utakufa, uvimbe sentimita 5 ni kubwa sana. Nikamwambia sina kitu, na ule muda nilikuwa nimetengana na mme wangu. Nikaamua kurudi nyumbani mimi na mtoto wangu. Nikaenda nikakaa, akaja rafiki yangu moja kunisalimia anaitwa Anita. Yuko huko kwetu Singida. Akaniambia wewe tafuta nauli twende kwa mtumishi mmoja yuko Dar es Salaam Kawe.
Akakwambia tafuta nauli twende kwa mtumishi Dar es Salaam.
Anaitwa Mwamposa yuko Kawe. Nikamwambia nitauza nini, mimi sina kitu na mme wangu nilishatengana na watoto wameniachia. Akaniambia jitahidi. Nilikuwa nina kuku kidogo pale nyumbani, nikauza nikapata 30,000. Na mtoto wangu mmoja upande wa ndugu yangu akaniongezea 20,000, nikawa nina 50,000. Nikapanda gari. Wakati ule kwa kweli nilipofika katika madhabahu hii nilikuwa siwezi hata kutembea. Kukojoa nilikuwa nikitaka kuchuchumaa naona maumivu makali. Basi nilipofika hapa nikanunua mafuta na maji nikanywa, nikasugua na kwenye miguu, nikawa najisikia kama kutembea naweza. Basi siku ya Jumatatu tukaombewa sisi wa mikoani. Basi nikaamua kurudi Singida, nikaenda nikakaa, nikaendelea kutumia mafuta na maji. Baada ya mwaka juzi 2022 nikarudi kwenda kupima. Madaktari wa Haydom wakaniambia mama, hatuoni uvimbe, mbona hamna, umetumia nini na tulikuambia tukufanyie operation?
Makofi kwa mfalme Yesu. Madaktari wakaanza kushangaa.
Wakaniambia ngoja turudie, labda tumepima vibaya, kwa sababu anasema ule uvimbe ulikuwa ni mkubwa.
Ndio.
Wakanirudia tena wakasema kwa kweli mama, hatujaona, umetumia nini? Nikamwambia nimeenda maombi Dar es Salaam kwa mtumishi mmoja aliyeinuliwa na Mungu anaitwa Mwamposa.
Amen.
Kwa hiyo 2023 hiyo 24 nikawa natafuta nauli ili nifike nije nishuhudie matendo makuu aliyonitendea Yesu.
Kwa hiyo leo umekuja kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Bwana.
Nimekuja kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Yesu aliyenitendea. Nimepona, niko mzima, namshukuru huyu Yesu mtenda miujiza.
Amen. Ongeza makofi kwa mfalme Yesu.